Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, amma ba'd. Mara nyingi sana tunaambiwa katika misemo mbalimbali ya lugha ya Kiarabu yenye hikma na faida, as-sahibu sahib, as-sahibu sahib. Msemo huu maana yake anasema rafiki anavuta au rafiki anaambukiza. Sahibu ni sahib, yani sahib ni sahibu yako, sahib ni yule mwenye kukuvuta na kukuvuta, yani akimaanisha kwamba mara nyingi sana rafiki humvuta rafiki yake katika mambo, humwambukiza rafiki yake tabia alizokuwa nazo. Rafiki humgeuza rafiki yake akafuata ile njia aliyokuwa nayo huyu rafiki aliyekuwa anaambatana naye. Kwa ajili hiyo basi, kulikuwa na umuhimu sana wa mtu kutizama rafiki yake atakuwa nani, asije akamwambukiza au akamgeuza katika hali ambayo alikuwa mzuri akawa mbaya, au akamfitinisha akampeleka katika njia ambayo siyo ya sawa. Ndo Arabu akasema as-sahibu sahib, sahibu ni mvutaji, ni mwambukizaji, ni mgeuzaji. Anaweza akambadilisha mwenzake akawa siku ulizokuwa anasifiwa kwa uzuri wa tabia zake akaonekana ni mtu mwingine tamaman, kwa sababu tu ya kuandamana na mtu fulani. Hapa ndipo ilipokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Abu Dawud kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu hasan kama akhbara anhu at-Tirmidhi, ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu hufuata dini ya rafiki yake, atizame mmoja wenu rafiki anayefuatana naye. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu huwa katika mwendo wa sahibi yake, yani mtu huchukua tabia za rafiki yake, mtu huchukua desturi za sahibi yake. Aangalie vizuri mtu sahibu wa kuandamana naye, kwa sababu mazuri kama anayo yatamfika, na kama ni mabaya alokuwa nayo ataambukizwa. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Wa Masri husema uli man tusahib au lak man ant. Hii ni lugha ya Kimasri, wenyewe wanafurahi wakisikia lugha yao tunaizungumza. Sema uli man tusahib, niambie wewe unafuatana na nani, niambie unaandamana na mtu gani, yani niambie rafiki yako ni nani, mimi nitakuambia wewe ni nani. Yani ukishaniambia tu mimi rafiki yangu fulani, basi mimi nishakujua wewe ni nani. Yani nakujua tabia zako kutokamana na watu unaosuhubiana nao na kuandamana nao. Uli man tusahib au lak man ant, niambie rafiki yako ni nani na mimi nitakuambia wewe una tabia moja, mbili, tatu. Lianna albahaima ala ashkaliha taqa, wanasema Waarabu, kunguru huwa wanaruka na kunguru wenzao, njiwa wanaruka na njiwa wenzao, na wale wanyama wanakwenda kwa makundi, utaona wanafuatana, wanaonasibiana na kuoana zile na kulingana tabia na mabawa na nini, wote wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo rafiki na rafiki siku ya Kiyama atakuwa maadui. Al-akhillau yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, wale marafiki watakuwa maadui baadhi yao kwa baadhi nyingine, kwa sababu mtu atamkamata rafiki yako, nisingefika hapa ila ni wewe ndo ulionifikisha hapa. Mimi nilikuwa na qarin kule duniani, yeye ndo alionifikisha katika mambo kama haya, najuta mimi kuwa naye.
Laitani lam attakhidh fulanan khalilan. Mambo hayo yote yamesomwa katika Qur'an. Laitani, nisingemfanya rafiki mtu fulani, laqad adallani, amenipoteza. Watu watalaumiana siku hiyo kwa sababu ya rafiki tu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfananisha rafiki ni kama muuza uturi, imma an yabi'ak au imma an yahaba lak au imma an tajida minhu raihatan zakiyatan tayyiba. Rafiki ni kama muuza manukato. Kuna matatu unaweza ukayapata kutoka kwake, moja miongoni mwa hayo, ima utanunua kutoka kwake, ima atakupa bure akugaie, ima ukikosa kugaiwa au kununua, ile harufu tu kuipata kutoka kwake nzuri, basi haijambo. Mambo matatu hayo utayapata tu. Na rafiki mbaya nasema ni kanafikh alkir, ni kama mfua vyuma. Mfua vyuma ima atakuchania nguo yako, au utaunguzwa, au utapata ule moshi na harufu mbaya inayotoka pale. Kwa hiyo yote hawa wamefananishwa ni sawa sana rafiki mzuri na rafiki mwema. Yatakukuta tu ukiandamana na rafiki mzuri ni kama manukato, japo utasikia harufu nzuri, hutoudhika kwa kusikia harufu nzuri. Ukiandamana na harufu baya, ukiandamana na rafiki mbaya, ima nguo yako itachanwa, itaungua, au hata ule moshi wa kufua vyuma utakusibu. Hii ni mifano hai kabisa ambayo ameipiga Mtume wetu mtukufu wa daraja kuhusu rafiki na sahibu. Kwa hiyo ni vizuri hata wewe mzazi uangalie mtoto wako, man yusahib, mtoto wako rafiki zake ni akina nani? Kwa sababu sisi tunawafahamu vijana ambao wametoka katika nyumba ya elimu, nyumba ambayo ni ya risala, watu wameibeba risala ya Bwana Mtume Muhammad, lakini watoto wamekuwa majambazi, watoto wamekuwa ni watu ambao hawakufanana na ile nyumba waliotoka. Ni nini? Ni masahibu waliosahibiana nao. Mzazi amejitahidi sana nyumbani kulea vizuri mtoto wake, lakini once alipoanza kwenda shule na kwenda wapi, akaandamana na magrupu fulani, kabadilika, si malezi aliyopewa na wazazi wake. Ndio maana unaweza ukashangaa, huyu ni mtoto fulani, huyu anatoka pahala fulani, huyu. Mwenyezi Mungu atusalim salama na malezi yetu tunayowapa watoto, kwa sababu walimu ni wengi sana. Usimlaumu mtu mara nyingine kuona mtoto mbona yuko hivi, yeye amelea, lakini kuna walimu wengine tena walimu wakuu wanamsubiri huko katika maskani na sehemu nyinginezo. Ni kuwaombea taufiki watoto tu na mzazi kujitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini hewe hewe kama wanavyosema, usiache, usifuatane na hawa, usifanye hivi, hii mwisho wake ni huu. Hayo unatakiwa wewe mzazi uwe aware kutokamana na kwamba asahibu sahib, rafiki